Ukaweka pande kubwa la almasi, ukazingiriza lile tambara la deki, ukamfuata rafiki yangu Sheikh Uthman Khamisi, nimekuletea zawadi. Analiona tambara la deki lina najisi, sidhani kama atalipokea, na pengine anasema atalitupilia mbali, na pengine ataanza kujiuliza kichwa chako kina matatizo gani. Maana yake ni kwamba Uislamu tukiuelewa, maana yake ni kukaa rafu rafu. Inawezekana wengine wasimuelewe Sheikh Singa. Ukiamini Uislamu ni kukaa rafu rafu, Uislamu ni kutojishughulisha, alafu unakwenda kuwapelekea watu dini kwa sura hiyo, umebeba almasi kwenye tambara la deki. Kuvaa kanzu ya 100,000 ndio Uislamu, ndio wakati wa sasa. Huu sio mwaka ule wa kanzu shilingi 3,200. Viongozi mpaka Uislamu unasema siku ya Ijumaa, maana hamna tena. Basi walau imamu pendeza siku ya Ijumaa, ndio imeshindikana kupendeza kila siku, wewe uwazidi wote. Tushindwe kuwa na mali japo ile kujijali. Nilitoa mfano juzi, tunatia aibu, unatoka Mbagala kwa kina Shembwera mpaka Kariakoo umevaa ndara kweli? Anapanda mtu gari kutoka Dar es Salaam mpaka Haidar, huku Haidar, ana ndara mguuni kweli? Kuna watu wanauona Uislamu ni kinyaa vile tunavyojiweka. Watu wa adabu wanasema, nasubiri wale wenye maswali, kama hamna naendelea. Alislamu aslu hadarati linsania, Uislamu ndio chimbuko la ustaarabu wa kibinadamu. Sheikh Samiri, wanangu hawa, hizi kanzu tumeagiza nje, sio maana yake tuna fedha, maana yake kuonesha tunaleana kuvaa vizuri. Mkienda kusimama katika mimbari, sio unakwenda pale umevaa kanzu utafikiri umetoka kufukuzwa na polisi. Haiwezekani. Sheikh Ali kasema Mtume alilea kwa maneno na vitendo. Mashehe mnaongoza kuwaambia watu hadithi ya Mtume kwamba kila kuchapo Mwenyezi Mungu anatuma malaika wawili, mmoja kuja kuomba, mwingine kuwapiza. Mmoja anaomba dua, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Mwenyezi Mungu mjalie kila apendaye kutoa mpe mbadala kwenye anachotoa. Unatoa nini ikiwa hujatafuta hauna? Inazima tufanye nini? Tutafute. Kwa hiyo nakuombeni Waislamu, tumekuja katika kongamano. Wale wenye maswali bado? Ngoja, yuko hapa. Nataka nimpe Sheikh Samiri, naona nataka kutia nyama. Una maswali kwenye dini yaliyosema?